Yesu asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Wacha tuweke hiyo moto yetu izidi kuwaka ndani mwetu.
Ongetestai kechop manyon kotestai kolal.
Hiyo taa ambayo imewashwa,
Tait non kokinam.
wacha iendelee kuwaka,
Yete ibakakte kototestai kolal.
tusizimishe.
Mongebar anan kimis.
Asante watumishi wa Mungu,
Kongoi kiboitinikab Jehova.
sina budi kushukuru Yehova.
Awekchini Jehova kongoi.
Nimenyenyekezwa
Kakiming'inon
kupitia kwa ujumbe ambao watumishi wa Mungu wamekuwa wakipeana mahala hapa
kobun ng'olyotab Jehova nekakokon kiboitinikab Jehova.
tangu mkutano uanze.
Kong'eten konam tuyet.
Najua hatutasalia sawia,
Angen ale making'etu kounoto.
na mnenaji wa saa hizi ametufundisha
Kiboitiot nekobo nguni ko kakonetech.
mpaka kila mmoja tumejua, tumejitambua
Chi age tugul ko kainaigei.
sisi ni watu wa aina gani.
Ki biik chekiune.
Kila mtu sasa umejijua.
Chi tugul ko kainaigei.
So wacha Bwana wa majeshi aendelee kutuhudumia,
Ngotestai Jehova nebo lugosiek kotoretech.
maana anahudumu kwa njia ya kipekee.
Amu yoe boisiet en oret ne inegei.
Asante, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Kongoi kiberurin kiboityotab Jehova.
Kwa hivyo tunapoenda, kwa sababu ya wakati hatupotezi muda, tunamkaribisha tena
Amun en kasarta komakibeti boroindo.
mwalimu wa pili.
Kitoche konetindet nebo oeng.
Tusimame juu tunapomkaribisha. Tusimame juu.
Ongetonosen yon kitoche.
Tusimame juu wote.
Chitugul itonon en yon imi.
Piga makofi ukisema asante kwa Yehova.
Bir eut ak ilene kongoi Jehova.
Maana yeye amekuweka, amekufikisha siku ya leo.
Amun kakoityi betut nebo ra en kainet nebo Jeiso Kristo.
Tunaimba pamoja. Oh, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Piga makofi na uimbe vile ninaimba, shangwe kwa Bwana. Oh, Bwana wa majeshi, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Haleluya. Bwana wa majeshi umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa.
umeinuliwa.
Oh, Bwana wa mabwana, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa.
Bwana wa mabwana umeinuliwa,
Oh, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, aliyetupenda, umeinuliwa, umeinuliwa, Yesu umeinuliwa. Baba ameinuliwa. Hebu muinue, maana yeye ako juu, atasalia juu milele.
Ongekanapte kanapte.
Shangwe kwa Baba. Bwana wa majeshi, umeinuliwa, umeinuliwa, Yesu umeinuliwa. Tupige vigelegele na shangwe nyingi kubwa kwa sababu ya Mungu wetu.
Ongelabat eut en kimnatet kewekyi Jehova kongoi.
Ametutendea mema.
Amun kakoyaiwech cheechen.
Tuseme asante moja ili mtumishi wa Mungu akuje.
Ongemwa kongoi agenge sikonyo kiboityotab Jehova.
Twasema asante, twasema,
Asante,
twasema
asante, ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
Yesu hakuna,
Mungu kama
Jina lako tunalitakasa, tunalihimidi.
Yes, Jesus.
Tunasema asante Baba, maana unastahili.
Asante Yesu.
Hatuna budi kusema asante mbele zako Jehova.
Kweli Yahweh.
Ni kwa sababu ya matendo makubwa ambayo umetenda ndani mwetu.
Yes, Lord.
Asante Bwana wa majeshi. Asante umekuwa nguvu zetu.
Kweli Yahweh.
Asante umekuwa ngao yetu.
Yes, Lord.
Asante umekuwa mtetezi wetu.
Kweli.
Umekuwa mlinzi wetu wa ajabu.
Yes.
Umebariki maisha yetu. Umeinua imani yetu.
Yes.
Unatutembelea kwa njia ya kipekee. Pokea sifa Jehova.
Yes, Lord.
Pokea sifa Mfalme. Pokea sifa Baba wa ajabu. Katika kiti chako cha enzi.
Yes.
Maana ni wewe tu Jehova.
Kweli.
Hakuna kama wewe.
Yes, Lord.
Umetamalaki Baba.
Yes.
Mbinguni na hata duniani.
Yes.
Katikati ya miungu.
Yes.
Hakuna kama wewe Mungu.
Hakuna.
Wewe ndiwe wa pekee Jehova.
Yes.
Pokea sifa na shukurani.
Amen.
Asante Baba wetu, maana umetenda mema.
Asante
Yesu wetu, twakushukuru kwa sababu ya kipindi ambacho kimemalizika.
Yes.
Wakati ambapo umetubariki Jehova.
Kweli.
Wakati kama huu mara tena tungali mbele zako.
Yes.
Tunapotarajia mara tena kutoka kwako.
Yes.
Endelea kutuhudumia kwa njia ya kipekee.
Yes.
Maana wewe ni mfalme.
Yes.
Asante kwa sababu ya mtumishi ambaye amemaliza Jehova.
Yes. Yes.
Asante kwa yule ambaye amejiandaa.
Yes.
Hapo udumu Roho wa Bwana tunajua ni wewe.
Yes.
Ya kutushughulikia na kumtetea, maana wewe waweza.
Yes.
Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru.
Amen.
Tuinue mikono juu, tupige shangwe na vigelegele tunapomleta mtumishi wa Mungu.
Kabisa Yon nyone kiboitiotab Jehova.
Makofi mpaka aingie hapa, mpaka
Obir eut tesetai obir kotko koit tai yu.
Asante. Tunaweza keti.
Omuchi otobote.
Nashukuru kwa mnenaji mchana wa leo,
Awekchini Jehova kongoi en ng'ololindet.
amekuwa baraka maishani mwetu.
Kakoik nebo kaberuret en betutab raini.
Tuna utofauti ya hizi temperaments because of the fluid in our bodies.
Miten ele kiburtoi amun en tuguk chemiten borwekyok.
Fluid inaleta the changes.
Konu tuguk chemi borwek walet en borwekyok.
I thank the Almighty God
Awekchini Jehova Kamuktaindet kongoi
for using you to bring that word.
amun kakokon ng'oliondonoto.
Amekuwa Mungu mwema.
Kakoik Jehova nemie.
Najua mbele za Mungu
En taitab Jehova,
Mama District hatakuwa na lawama,
Mama District komatun kirwokyin
maana ameleta mkutano mahali hapa
amun kiib tuyet konyo ireu asibit kiberurech.
ili ya kwamba tubarikiwe. Askofu wetu hatakuwa na lawama,
DC nenyon komatindo kirwoket
maana amekuandalia mkutano mahali hapa.
amun kokochop tuyet konyo koroni.
Sidhani kama overseer wa Kongoni atakuwa na lawama,
Mongen kot kotindo kirwoket overseer nebo Kongoni
maana amekuletea neno la Mwenyezi Mungu.
amun kakoibwech ng'oliot nebo Jehova nenyon.
Sidhani kama profesa atakuwa na lawama mbele za Mungu,
Matun kotindo kirwoket professor
kwa sababu ameleta neno la Mungu.
amun kakoib ng'oliotab Jehova.
Wapendwa, kazi yako ni kusikia na kuweka katika matendo.
Kaboisieng'ung ko ikas ak inde akot boisionik.
Biblia inasema tusiwe wasikiaji tu wa neno,
Kole matkeiku kosik kityo chebo ng'oliot,
bali tuwe watendaji wa neno hilo.
ongeiku chekiyoe ng'oliotab Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jeiso.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya mchana wa leo
Kongoi Jehova en bet kwen neuni
ambao ametubariki na fursa nyingine
nekakoberurech akot en tuguk alak
tuweze kushiriki neno la Mwenyezi Mungu.
asibit kekas ng'oliot nebo Jehova.
Kabla hatujashiriki neno la Mungu,
Kotomo kemwa ng'oliotab Jehova,
jana jioni nilipeana mtihani.
kokakoite lang'at tebutik.
Nilipea wamama mtihani.
Kwakochi chepyosok tebutik.
Nani wanakumbuka mtihani wangu?
Ng'o nengen tebutikyuk?
Nilipeana mtihani nikasema, tumia mzee message,
Ko kamwa ale iyokyi boyot baruet ak ilenchi achomin.
mwambie mzee ninakupenda. Tunataka tuone majibu kwa masimu sasa.
Kimoche keker walutik en simoit.
Mzee mwingine anasema, najua sasa umelewa.
Mwoe boyot age kole angen ale kebokit.
Mzee mwingine anasema, sasa nimejua ile pesa nilikupea umetumia yote.
Boyot age komwoe kole angen ale rabinik chekwakonin koiboisien tugul.
Mzee mwingine anasema, najua saa hii umechelewa kuja nyumbani.
Komwoe boyot age kole angen ale kechelewan inyone gaa.
Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wangapi walituma message?
Ata biik chekoyokto baruet?
Mama District ako wapi? Angeona haraka.
Chekoyokto baruet.
Wangapi walituma message?
Ata biik chekoyokto baruet?
Asante, ubarikiwe kwa kutuma message.
Kongoi en baruet nekoiyokte.
Jibu ilikuwa nini?
Walunet ko kone?
The reply ya mzee.
Yaani walunetab boyot.
Ukituma hiyo message na upate message nyingine inakuja nasema "I love you too."
Yeyokte baruet ak inyoru baruet newekse nemwoe kole achamin ak ane.
Uko katika mwongozo mzuri.
Inai ile itindoi boyot nekararan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilienda kusuluhisha kesi katika boma mbili.
Kiawe asibit ayai kesit nekimiten korik oeng.
Boma ya washiriki.
Families oeng chebo washiriki.
Boma ya kwanza kesi ilikuwa hivi.
En kot agenge ko kimi kouni kesit.
Ya kwamba mama alipoteza simu kwa sitting room.
Mama ko kibet simoit en ele kiburen.
Na unajua wazee hawalalangi haraka.
Ako ngen ale boisiek komasib koruitos.
Mzee akaendelea kukaa kwa sitting room.
Tesetai kobure ine en yon kiburen.
Sasa mama akatafuta simu hapati.
Kocheng mama simoit manyoru.
Kumbe alifanya makosa, mahali mzee anakaanga ndio aliweka hapo na mzee
Ak kiyai makosa ele kiburen boyot ko kibakach en yoton.
Ameketi na koti imefunika simu.
Yaani ko katobot boyot lakini kabutit ko katuch simoit.
So akaambia mzee, "Jaribu kupiga namba yangu."
Kolenji boyot, "Tiem ibir simoinyun."
So yeye ako kwa bedroom.
Inendet komiten bedroom.
So mzee akapiga simu.
Kobir boyot simoit.
Sasa mzee akasikia simu inalilia hapo.
Kokase boyot simoit korire en ireu.
Na kwa sababu huyu mzee amepitisha huyu mama kwa mateso,
Amun boyondoni ko kirakonyalil chepyosa.
Huyu mama hana raha.
Mama ni komotindo boiboiyet.
Ikawa mama amefananisha mzee na shetani.
Kong'et mama kikorokendoen boyot oindet.
Akaona hakuna jina nzuri ya kupea huyu mzee isipokuwa shetani.
Kole mamiten kainet neakochini boyot kobaten akuren oindet.
Mpaka akaandika kwa simu shetani.
Akoi kosir en simoit kole
So simu ilipokuwa inalia, mzee anashika anaangalia.
Kikorire simoit kokere boyot kainet.
Anasema labda hii si namba yangu.
Kole mara koma namba nenyun noni.
Wacha nikate tena ndio nipige.
Nen atil asibit abir kora.
Mzee anakata, anapiga, jina shetani inakuja.
Kotil boyot konyone kainetab oindet.
Akaita mama akasema, "Mimi ni shetani?
Kokur mama kole oindet?
Kuanzia leo kwa hii nyumba usikae na shetani."
Kole ang'eten raini en koi komatikure
oindet. Mama akakuja analia.
Konyo mama korironu.
Nikauliza, "What is the problem?"
Alenji nee koimutiet?
Akaniambia mama ameniita shetani.
Kole kalenjo mama oindet.
Hata kwa simu ameandika shetani.
Akot en simoit kikosir kole oindet.
Wamama, unaita mzee wako shetani?
Kole ale mama ikikuren oindet boyondeng'ung?
Na yeye alikutoa kwenu.
Ako kimutunen oling'wong.
Akakuleta kwa hii boma.
Akomutun inyon koi.
Ili uishi na yeye.
Asibit omeny tuan.
Mpate watoto.
Onyoru lagok.
Muishi maisha mazuri.
Isob sobet nekararan.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Najua hapo mama hawezi sema amen.
Angen ale mamwoe wamama ole amen.
Ya pili ilikuwa the same case.
Nebo oeng ko kirwoket neu noto.
Tofauti tu ilikuwa ni majina.
Nebo oeng ko ki kainutik kora.
Kesi ya pili ilikuwa inaitwa Simba.
Kikuren ng'etundo nebo oeng.
That was the only difference.
Nebo oeng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ilosunot Jesu.
Kuna mzungu mmoja anaitwa Theodore.
Miten chumindet nekekuren Theodore.
Anasema no one cares how much you know
Nemwoe kole mamaken kiy chi kit neingen
until they know how much you care.
Akoi inai kit nemaken kiy.
No one cares how much you know
Mamaken kiy chi tuguk cheingen
until they know how much you care.
Akoi konai kole nee tuguk chetinye cheribe.
Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Wapendwa, we must care so much.
Tupchosiek, lazima kerib mising.
Usiseme tu unajua.
Matimwa ile ongen kityo.
Sema Mungu anisaidie nipate kujua.
Mwa ile ngotoreton Jehova anai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Charles Stanley anasema hivi,
Ak Charles Stanley komwoe kole
the time you spend alone with God
kasarta neobure ak Jehova inyegen
will transform your character
kowole atebeng'ung
and increase your devotion
ak itya kotes kokeneng'ung
and intimacy with God.
Ak chamet en Jehova.
Ile nafasi unakuwa peke yako na Mwenyezi Mungu itasaidia tabia yako.
Non imi inyegen ak Jehova Kotoreti atebeng'ung.
Tabia yako itakuwa nzuri na itainua hali yako ya maabudu
Kororonitu atebeng'ung Ak ityo kotes oteng'ung ak Jehova.
Itainua uhusiano wako na Mwenyezi Mungu.
Kotes tilyanding'ung ak Jehova.
Utakuta ya kwamba muda unaokaa na Mungu
Inoe ile kole kasarta neikochini Jehova
unafanya maisha yako yanakuwa maisha ya baraka.
iyoe sobeng'ung koik nebo kaberuret.
Unafanya maisha yako yanakuwa maisha ya kuendelea.
Iyoe sobeng'ung kobo tesetab tai.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili
Kitabut nebo Ateptab Betusiek nebo oeng.
mlango wa 20 mstari wa 20.
20 ak koitinyin ko 20.
Biblia inasema mwaminini Bwana Mungu wenu.
Mwoe kole oyan Jehova neng'wong.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapothibitishwa.
Oyan Jehova neng'wong. Asibit kobo
Waaminini manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa.
oyan maotik. Asibit obor.
Inamaanisha ya kwamba wapendwa, hatutathibitika ndani ya maisha yetu.
Mwoe kouni tupchosiek. Makinoech en sobenyon.
We will not be grounded in the word of God unless we believe in God.
Makilokwech en ng'olyotab Jehova. Akoi kiyan en Jehova.
Ninakuhimiza leo hii ya kwamba unapotaka kuthibitika lazima umwamini Mwenyezi Mungu.
Yocherin en betutab raini. Ale kot imoche kenain iyan Jehova nesobe.
Lazima uweke tumaini yako kwa Mungu.
Ikoite komong'uneng'ung en Jehova.
Na unapotaka kuendelea katika dunia, if you want to prosper in the world, believe in the prophets.
Kot imoche ibur en ng'wony, kot imoche itestai en ng'wony, iyan maotik.
Waaminini manabii.
Iyan maotik.
Ukiamini manabii, wewe unafanikiwa ndani ya dunia.
Yeyan maotik, ibore en ng'wony.
Ukimwamini Mungu, wewe unathibitika ndani ya dunia.
Yeyan Jehova, kinaat en ng'wony.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilosunot Jesu.
Nataka tusome
Amache kesoman
na wewe kitabu
kitabut
cha Mathayo mlango wa 8.
Mathayo 8.
Mathayo mlango wa 8.
Mathayo 8. Mathayo kurgetab 8.
Mathayo mlango wa 8
Kurgetab 8.
mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Kinamen 1 akoi 4.
Chapter 8 verse 1 to 4.
8:1 akoi 4.
Naye aliposhuka mlimani, naye aliposhuka mlimani,
Ak yekingo kochorgei en tulwet.
Hamjatupea sauti. Naye aliposhuka mlimani,
Ak yekingo kochorgei en tulwet,
makutano mengi walimfuata.
Kosib inendet tuyosiek chechang cheechen.
Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia,
Ak kokero, kinyonchi chi nekiame mokondosik akokutungchi kole, kole, Kiptayandani,
akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Ngichome imuchi itililon.
Yesu akanyosha mkono wake
Akiito eunyin akotwa inendet.
akamguza akisema, nataka, takasika.
Akotwa inendet kole, Kacham, tililitun.
Na mara ukoma wake ukatakasika.
Akitililit chichoton en sait noton.
Yesu akamwambia,
Ako kimwa Jesu kolenchi, kimwa Jesu kolenchi,
Yesu akamwambia, angalia usimwambie mtu,
Ripkei si memwochi chi,
ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani,
ako ui iborchigei
ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa,
ak ikoite kokochinet nekiang'at Musa,
iwe ushuhuda kwao.
Akoik kabaornatet en ichek.
Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa mchana wa leo.
Kamuktaindet, en kainet nebo Jesu, Kongoi en bet kwen neuni.
Nasema asante kwa neno lako.
Kongoi en ng'olyondeng'ung.
Ninaomba anointing kutoka juu.
Asome kailet koyob
Ninaomba hekima itokayo juu.
Asome ng'omnotet.
Navunja mapepo yote ya giza.
Abute oik tugul.
Nakemea nguvu za majini.
Akere kong chebo majini.
Naharibu visirani vya mwovu.
Akere
Nakemea upenyezo wa ibilisi.
Akere kong'oik tugul.
Katika jina la Yesu bila kushindwa.
Kainetab Jesu kotetenan.
Tutende mema mchana wa leo.
Yai nemie Jehova.
Nisaidie kadri ya uwezo wako.
Toreton en
Kwa Yesu naomba na kuamini.
Kainetab Jesu karasa.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Jesu eut chitugul.
Nataka nifundishe ama nihubiri kuhusu the power of Christ.
Amache anetis akobo kimnotetab Jesu.
Nguvu ya Kristo.
Kimnotet nebo Jesu.
Kitabu cha Mathayo ni mojawapo wa vitabu vya Agano Jipya.
Kitabut nebo Mathayo Ko agenge en kitabutab Arorutiet ne Lel.
Ni mojawapo wa vitabu vinavyosimulia hadithi za Yesu Kristo,
Yani kitabut neng'ololen akobo tindoniot nebo Jeiso.
kuzaliwa kwa Yesu na huduma yake, kifo chake na mateso yake na kufufuka na kwenda mbinguni.
Kesich Jeiso ak boisienyin ak meenyin ak kanyalilenyin akoi kong'et.
Hivyo Mathayo anapatikana bayana ya vitabu vinne
So yo kinyorchin Mathayo kitabusiek ang'wan
vya kwanza katika Agano Jipya.
Chetai en Arorutiet ne Lel.
Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru.
Mathayo ko ki tokindetab aisurut.
Yesu alipokuwa anatembea alipata Mathayo akitoza watu ushuru.
Kingwendote Jeiso kinyor Mathayo kotoche aisurut.
Katika Mathayo mlango wa 9 mstari wa 9, Biblia inasema Yesu alimuita Mathayo akamwambia, Levi, njoo unifuate,
En kitabutab Mathayo 9:9 komwoe ng'oliot kole kikur Jeiso Mathayo akolechi Levi, nyon ak isibwon.
uachane na kazi ya unyang'anyi,
Bakakten tokindetab aisurut.
uachane na kazi ambayo si nzuri, ukuje uingie katika kazi ya ufalme wa mbinguni, ili ya kwamba ukomboe watu wakuje katika ufalme wa Mungu.
Bakakten boisiet nemaneng'ung neya. Nyon ak iyai boisietab kipsengwet asisoru biik kobwa lapkeiyet.
Hivyo mwito ukaingia ndani ya Mathayo
Konyo kurset oritab Mathayo akonyor katiaknatet bo Jehova.
na akapata ukombozi wa Mwenyezi Mungu. Na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru,
Ak Mathayo ko ki tokindetab aisurut.
Mungu akambadilisha, akaanza kuhubiri neno la Baba, akaanza kuhubiri neno la Baba, akaanza kuhubiri neno la Baba.
Kowal Jehova konam koamda ng'oliot, koamda ng'oliotab Jehova, koamda ng'oliotab Jehova.
Wapendwa, hata huyo mzee Mungu anaweza badilisha yeye, ili ya kwamba aanze kuhubiri neno la Baba, ili ya kwamba akupe tumaini ndani ya maisha yako.
Akot boyondonon kowole Jehova asimuch koamda ng'oliotab Jehova, asimuch kokonin komong'unet en sobeng'ung.
Hakuna wakati ambao utamuita simba tena.
Mami betut nemwoe ile ng'etundo kokeny.
Hakuna wakati ambao utamuita majina mabaya.
Mami betut nemwoe kainutik cheyachen.
Hakuna wakati utamlinganisha mzee na shetani.
Mami betut nerobenoen oinet boyot amun kakochut Jesu orinyi.
Maana Yesu atakuwa ameingia. Maana Yesu atakuwa ameingia.
Amen. Kakochut Jesu orinyi.
Maana Yesu atakuwa ameingia.
Amun kakochut Jesu orinyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu kana haleluya.
Haleluya.
Biikab mokondosik ang'wan
Walipokuwa wanatembea, walipokuwa wanakanyaga, licha ya kwamba walikuwa wagonjwa, lakini walipokuwa wanakanyaga, Mungu alikuwa anaweka nguvu ndani ya miguu yao.
kingobendote, kingotyeche, kan kimiondos, kingotyeche, kokindoi Jehova kimnatet kelyekwak.
Mungu alikuwa anaweka nguvu ndani ya miguu yao.
Kindoi Jehova kimnatet kelyek.
Na miguu ya mtu mmoja, Mungu alitranslate ikawa miguu ya watu 100.
Ara kiibole chito agenge, koikelel Jehova koi kelyekab biik 100.
Mungu alimagnify sauti ile.
Kiiket Jehova tugenywan.
Alipokanyaga, sauti ya watu 100 ilisikika.
Kingotyech kotok sautitab biik 101.
Hivyo watu 400, sauti ya watu 400 ikasikika
Kotok ko tugetab biik 400.
kutoka kwa watu wanne.
Koyob biik ang'wan kityo.
Pigia Yesu makofi. Biblia inasema
Mwoe Bible kole
Yesu aliposhuka kutoka katika mlima,
kingochorgei Jeiso en tulwet,
makutano walikuwa wanafuatana na yeye, makutano walikuwa wanaenenda pamoja na yeye.
ko kisibi tuyet inendet. Kibendi ak tuyet kibagenge.
Lakini katika kuenenda na makutano kulikuwa na mtu ambaye alikaa katika mateso miaka mingi,
Ko kingobendi ak tuyet, komi chito nekiakonyalil kenyisiek chechang.
alikaa katika mateso muda mrefu.
Kiakonyalil kasarta nekoi.
Aliposikia Yesu anakuja, alipoona Yesu anakuja, wapendwa, kulingana na sheria ya Agano la Kale ni kwamba hakufaa achangamane na watu.
Kingokas kole nyone Jeiso, ko kingoker Jeiso konyone, koba kosub ak ng'atutik chebo keny, ko kimakoyomegei kong'olko ak biik.
Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Mambo ya Walawi
Mwowech ng'oliot en kitabutab Atebetab Lawik
mlango wa 13 mstari wa 45 na 46
13, 15, 46,
ya kwamba mtu akiwa mwenye ukoma asisalamiane na watu, asiungamane na watu.
kele kotiye chi mokondosik komat kokatkok chi, mat koyomok ak biik,
Maana wewe mtu ambaye uko mzima, unapomshika unakuwa na ile hali ya ukoma,
amun ye chito neichomegei ko yekaikat ko kanamin mokondosik
unakuwa najisi.
ko kakotinyin, komai chi neyoche obur ak biik.
Ambia jirani unakuwa najisi. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani, umeteseka muda gani?
Teben chitab kot ile kinyalil kasarta netyan.
Labda hajasikia vizuri.
Mara komakas, tom kokas komie.
Ulize, umeteseka muda gani?
Len kirinyalil kasar netyan.
Ilikuwa inafaa mtu wa ukoma anapokuja,
Kiyomegei ngonyone chito nebo mokondosik,
watu waanze kushout, seme the unclean is coming.
konam biik kowokyo kole nyone nemotilil, chito nemur ko ninyone, chito nemur raini nyone,
Mtu mchafu anakuja, mtu mchafu anakuja, mtu
Teben chito ile kasarta netyan kotomo otuye ak chito nemotuye.
The unclean is coming.
Nyone nematilil.
Mtu mchafu anakuja.
Nyone chito nemur.
Mtakapoguza yeye mtakuwa najisi.
Yotinygei ak inendet ko koomurekitu ak okwek.
Hata ukisoma hiyo mlango Walawi mlango wa 5
Akot ndesoman Atebetab Lawik 5
mstari karibu wa 2 pale inaeleza pia maneno hayo.
2 ngechortagei en yon koaroru ng'alechu.
Lakini huyu mtu Biblia inasema ya kwamba alipoona Yesu
Ako chichi mwoe Bible kole kale kingoker Jeiso
hakudoubt ile ability ya Yesu kuponya.
Masaken kamuketab Jeiso kosob.
Kile kitu alidoubt the willingness of Jesus to heal.
Kit nekisaken kityo kole ng'wany
Akasema, Bwana, ikiwa waweza kunitakasa, nitakase.
kole Kiptayat, kotimuchi itililon, Itililon.
Yesu akasikia hiyo sauti, akajua hiyo ni sauti ya mtu ambaye ameteseka.
Kokas Jeiso sauti, Kokas kole tugetab chito nekinyalil.
Akasema, nataka takasika, Nataka takasika, Oh, nataka takasika, nataka takasika, nataka takasika.
Kole amache kele itililitu. Amache tililitu. Amache tililitu. Amache tililitu. Amache tililitu.
Wapendwa, Yesu anatujua.
Ingenech Jeiso Jeiso kabwatutiik.
Yesu anajua mawazo yetu. Yesu anajua kutaka kwetu, lakini anapoona ndani yetu anataka tutamke jambo, anataka tutamke jambo, na jambo ambalo tunatamka ikiwa waweza kunitakasa, nitakase Bwana.
Jeiso nyalilnenyon. Lakini ker orit komoe kemwa ng'oliot. Moe kemwa ng'oliot. Ak ng'oliot nekimwoe kokemwa kele kotimuchi itililon, itililon Kiptayat.
Ikiwa waweza kunitakasa.
Angot imuchi Kiptayat itililon, itililon.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ai, ukitaka waweza kunitakasa.
Angot imoche, Ngot imoche imuchi itililon.
Ukitaka waweza kunitakasa.
Ngot imoche itililon.
Yaani ndani ya moyo wa huyu mtu alipoangalia Yesu aliona uwezo wa kuponya, lakini sheria ya Agano la Kale inaambia yeye hauwezi kuguswa na mtu ambaye ako mzima.
Orititab chichi kingoker Jeiso koker kamuketab kisob. Ko ng'atutik chekibo keny Komwoe kole matinyegei ak chito nechomegei.
Lakini Yesu akabomoa ile sheria.
Kobut Jeiso ng'atutionoton.
Yesu akasema sheria kando, sheria kando, sheria kando, sheria kando, sheria kando.
Kole kwo ng'atutiet taban. Ng'atutiet taban. Ng'atutiet taban. Ng'atutiet kwo taban. Kwo ng'atutiet taban.
Nataka takasika.
Amache tililitu.
Biblia inasema alimguza.
Kale kitiny.
Ukisoma alimguza, yani akamguza, iko koma, alafu anasema akamguza tena, iko nini?
Kotiny ko kiking'weny kele
Koma.
Akoketyi kora ko kikeng'weny kora kele.
Yaani Yesu alivunja sheria, akasema nataka takasika.
Kibut Jeiso ng'atutik kole amache tililitu.
Sheria inasema wewe mtu mzima usiguze mtu mgonjwa, usiguze mtu mwenye ukoma.
Mwoe ng'atut kole inye chito netilil matitiny chi nemioni. Matitiny chi nebo mokondosik.
Lakini wapendwa, Yesu hajui sheria.
Lakini Jeiso makere Jeiso ng'atutik.
Yesu haangalii sheria. Yesu haangalii sheria.
Makere Jeiso ng'atutik.
Yesu anaangalia imani.
Kere kayanet.
Yesu anaangalia imani.
Kere kayanet.
Yesu anaangalia imani.
Kere kayanet.
Yesu anaangalia imani.
Kere Jeiso
Yesu anaangalia imani.
kayanet.
Anasema nataka takasika.
Kole amache tililitu.
Nataka takasika.
Amache tililitu.
Nataka takasika.
Amache tililitu.
Mama takasika leo.
Tililitu chepkamatut.
Baba takasika leo.
Tililitu chepkamatut.
Mama takasika leo.
Tililitu.
Ndoa yako inatakasika.
Kotilitu muguleldangung.
Nyumba yako inatakasika.
Tililit kong'ung.
Familia yako inatakasika.
Tililit muguleldangung.
Katika jina la Yesu.
En kainetab
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu izomini.
Ilorurat Jeiso.
Ribuka haleluya. Nataka takasika.
Amache tililitu.
Nataka takasika.
Amache kole itililitu anyun.
Na mara ukoma wake ukatakasika.
Ak en yoton kostoengei mokondosik.
Una ukoma wa aina gani?
Itinye mokondosik che ine?
Ukoma wa kuvunja boma za wengine.
Mokondosik chebo ibut korikab biik alak.
Ukoma wa kusema nimeona bibi yako akiwa kule chini kwa baa.
Mokondosik chemwoe ile kiaker kwondo komi lekem olin.
Na labda hakuwa kwa baa.
Ako mara ile komi baa komomi baa.
Leo Yesu anatakasa ukoma.
Itilile ra Jeiso mokondosik.
Leo Yesu anatakasa fitina.
Itilile Jeiso fitinet.
Leo Yesu anatakasa fitina.
Itilile Jeiso rotet.
Umekuwa ukibeba fitina ukienda kwa overseer.
Iibe fitinet en kotab overseer.
Nenda kuambia overseer umetuletea mtu ambaye analala tu kwa madhabahu.
Ile overseer ile koimute chito nemisome menta.
Oh, leo ukoma unatakasika.
Istogei ra ng'alekab mokondosik.
Leo ukoma unatakasika.
Istogei ra mokondosik.
Hapo hakuna mtu anaweza sema amen.
Mami chi nelen amen en yo.
Na Roho anakuona.
Ako kerin kora tamirmiriet.
Nataka takasika.
Amache tililitun.
Nataka takasika.
Amache tililitun.
Mbona umeharibu ndoa ya huyu mama?
Amune si machibut kotab chepkamatut?
Mbona umechukua mzee wa huyu mama?
Amune si inam moetab chepyosani?
Mbona kila wakati ni maneno, ni maneno?
Amune si atkai tugul ko ng'alek, ng'alek, ng'alek?
Nashukuru profesa ametufundisha leo.
Kakonetech raini profesa.
Amesema iko watu wa maneno mengi.
Kale mi biik chebo ng'alek chechang.
Anazungumza hii, anamaliza.
Ng'olole ni kotar.
Hata hujasema nimesikia, amepita kwa ingine.
Tom ikas akot noto kokwo age.
Baada hajamaliza amepita kwa ingine.
Tom kotar noto komi age kora.
Bado hujamaliza amepita kwa ingine.
Tom itar age komi age.
Hawa ni watu ambao ni rahisi kuchoma nchi.
Choton ko chebele emet.
Ni watu ambao ni rahisi kuchoma dunia.
Nyumnyum kobel ng'wendet.
Maana anatoka kwa Susan, anatoka kwa Susan,
Yobu kotab Susana kotyech kotab Jane.
anaenda kwa Jane, anaenda kuambia Jane, nimetoka kwa Susan, ile maneno Susan amesema kwako
Kole Jane kayobu kotab Susana. Ng'alek chekomwa Susana akobo inye, Jehova inegen nengen.
ni Mungu peke yake anajua. Lakini funika macho tuombe.
Saa kinasoun ine kaikai.
Funika macho tuombe Jane.
Inuch Jane kesa.
Anakunywa chai kwa Jane.
Akokwer chaik en kotab Jane.
Ndio huyo na miguu.
Ak kelyek chon.
Ukoma inamfuata.
Isibi kora mokondosikyik.
Anafika kwa mtu ambaye anaitwa Cherop.
Koba kwo kotab Cherop.
Anaambia Cherop, nimekuwa kwa Jane.
Kolei Cherop abunu kotab Jane.
Unasemaga tu Jane ni rafiki yako.
Ibore chorweng'ung Jane?
Nakwambia Jane si rafiki yako.
Machorweng'ung Jane ipkwony.
Jane amenena maneno juu yako.
Ng'alek chekamwa Jane akobo inye, kamuite kityo.
Hata mimi nimevumilia tu. Nimekuja hapa sasa machozi inatoka.
Kekere arironu.
Machozi si ndio inatoka.
Mekere arire.
Jane, Jane, kweli Jane.
Jane, Jane iman.
Hii maneno yenye alisema hii.
Chukamwa Jane ko iman akinye.
Jane.
Jane, Jane iman.
Jane kweli. Jane, Jane rafiki yangu.
Jane chorwenyu.
Unaharibu dunia.
Iborgei ibar emet.
Lakini leo Bwana anaondoa ukoma.
Isto ra Jehova
Bwana anaondoa ukoma. Bwana anaondoa ukoma. Bwana anaondoa ukoma. Bwana anaondoa ukoma. Anasema nataka takasika.
Kole amache tililitun.
Takasika leo.
Tililitu raini.
Takasika leo.
Tililitu ra.
Takasika leo.
Tililitu.
Takasika leo.
Tililitu.
Takasika leo. Ili ya kwamba ukoma ukae nje.
Sikostogei mokondosik kobur en sang.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja.
Kimi kibagenge.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani tuko kwa mlima.
Lein chorwa kimi tulwet.
Ambia jirani tuko kwa mlima.
Lein kimi tulwet.
Mwambie jirani tuko kwa mlima.
Lein chorwa kimi tulwet.
Kitu ambacho ilifanya Yesu akamponya huyu mtu,
Kit nekiyai Jeiso kosob chichi.
Biblia inasema alikuwa amejijua.
Kole Bible kiingengei.
Yeye alikuwa amejijua na akajua yeye astahili kuwa na watu, astahili kukula na watu, astahili kunena na watu.
Kiingengei. Akonai kole mayomegei kiyomot ak biik. Mayomegei kiamishen ak biik. Mayomegei keng'alal ak biik.
Lakini akiwa na ujasiri akaenda kwa unyenyekevu mbele za Bwana.
Koamun en nyiganatet. Ko en kaming'inetabgei ole soben.
Alikuwa na ujasiri wa kumwendea Yesu, although alijua atafukuzwa, alijua sheria watamfukuza nayo.
Kitindoi nyiganatet kwechi Jeiso. Ingan kingen kole kiwonu. Kingen kole wonu ng'atutik.
Masadukayo na Mafarisayo walikuwa wanatembea na Yesu, lakini hawakutaka watu wapone.
Sadukaik ak Farisaik ko kibelote ak Jeiso. Ako kimomoe biik kosobcho.
Walikuwa wanatafuta sheria kushtaki Yesu.
Kimoe ng'atutik kostakan Jeiso.
Lakini leo hii mama, ninakutangazia, enda kwa ujasiri kwa Yesu, enda kwa unyenyekevu, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu nitakase, mwambie Yesu nitakase.
Chepkamatut raini. Aboroste. Wetichin Jeiso en nyiganatet. Wetichin en kamiletabgei. Lei Jeiso itililo. Lei Jeiso itililo. Lei Jeiso itililo. Lei Jeiso itililo.
Biblia inasema
Mwoe Bible kole
ya kwamba Yesu alipoona ile ujasiri aliyokuwa nayo,
kingoker Jeiso nyiganatet nekitinye,
akajua atafukuzwa,
konai kole kiwonu.
akajua ataambiwa ya kwamba sheria inasema usimguze,
Konai kole mwoe ng'atut kole matitiny.
lakini yeye akaenda kwa ujasiri akasema, ikiwa waweza kunitakasa nitakase.
Lakini kiwo en nyiganatet. Kole kotimuch itililon, itililon.
Alipomaliza kunena maneno hayo, Biblia inasema alinyenyekea chini, alisujudu.
Kingotar kong'olole ng'alechu, kiming'ingei kikas.
Kusujudu ilikuwa inamaanisha kwamba he worshipped Jesus, alimwabudu Bwana.
Kitoror Jehova. Kitoror Jehova.
Wapendwa, nawatangazia leo hii ya kwamba Bwana ako juu ya magonjwa, Bwana ako juu ya shida zetu, Bwana ako juu ya matatizo yetu, Bwana ako juu ya maneno yetu, Bwana ako juu ya akili ya binadamu, Bwana ako juu ya sheria ya wanadamu.
Aboroste ak chamanikyok. Mi Jehova barakutab mionwogik. Mi Jehova barakutab kaimutikyok. Mi Jehova barakutab tuguk cheime. Mi Jehova barakutab ng'alek. Mi Jehova barakutab ng'omnotetab kipkosobe. Mi Jehova barakutab
Na
Lenchi Jeiso.
Angalia usimwambie mtu yeyote.
Kole kas any matimwochi chi age tugul.
Ambie jirani usimwambie mtu yeyote.
Lenchi chotab ko matimwochi chi.
Angalia usimwambie mtu yeyote.
Kero matimwochi chi age tugul.
Ambie jirani vizuri, usimwambie mtu yeyote. Sikia, Yesu pale mwanzo ameweka sheria kando.
Kasa Jeiso en taunet Kokakonde ng'atutik taban.
Hapa mstari wa 4 ameleta sheria hiyo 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 ya Torati tu tena.
En koitetab 4 Kakoib kora ng'atutioniton nikibo ng'atutik kora.
Akasema sheria ya Torati inasema ukipata uponyaji enda ujionyeshe kwa makuhani.
Kole ng'atutiet nebo kole kisobin Ibeborchigei tisik.
Yesu ambaye alikataa sheria mara ya kwanza, mara ya pili amekubali sheria.
Jeiso nikaesho ng'atutiet Nebo oeng kokakoyan ng'atutiet.
Wapendwa, kuna sheria zingine hazifai ndani ya maisha yako.
Mi ng'atutik chemanyolu en sobet.
Mtu hajanisikia.
Tom kokasa chi.
Kuna sheria zingine hazifai ndani ya maisha yako.
Mi ng'atutik chematilu en sobet.
Oh, mambo ya kiroho, kuna sheria zingine lazima ziondoke.
En ng'alekab tamirmiriet komi ng'atutik chebendi.
Kuna mipaka ingine labda iondoke.
Mi kiwatosiek che lazima
Kuna ukabila mwingine lazima uondoke.
Bororiot ne lazima.
Kuna visirani vingine lazima viondoke. Kuna sheria zingine hazifai.
Ng'atutik chemanyolu.
Kuna style zingine hazifai. Kwa mambo ya Mungu hakuna style. Kwa mambo ya Mungu hakuna style. Kwa mambo ya Mungu hakuna style. Style ni kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kana haleluya. Mwambie Yesu samie. Haleluya. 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 Sheria zingine hazifai.
Ng'atutik alak komanyolu.
Yesu alisema hii sheria haifai kwako.
Kile Jeiso manyolu ng'atutioni.
Lakini hii ya pili inafaa kwako.
Nebo oeng konyolchin.
Usimwambie yoyote, bali enda kwa makuhani.
Matimwochi chi age tugul. Ako wechi tisik.
Waambie nimepona.
Ak ilei tisik kosob.
Zaidi ya kuambia nimepona,
En barakut imwoe ile kosob.
uende na sadaka.
Iwe ak kokochinoik.
Uende na sadaka.
Iwe ak kokochinoik.
Ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa.
Ikoite kokochinoik kou ye king'at Musa.
Hello. Unaweza kuona kama Yesu anachanganyikiwa,
Imuch iker ile kang'olng'olak Jeiso en
lakini hachanganyikiwi hata kidogo.
Mang'olat ot kiten.
He knows what is the best for you.
Ingen kit nekararan akobo inye.
Anajua kile kizuri kwako.
Ingen kit nekararan en inye.
Na akiruhusu kizuri kije, nasema akiruhusu kizuri kije, hakuna mwanadamu atasimama kinyume.
Ak yechamda nekararan konyo, yechamda noto konyo, Komami chi neteleli kiptulit.
Hata wachawi wasimame kwa barabara, hata waganga wasimame kwa barabara.
Akot boliet telelso en oret. Chepsokeinik en
Yesu anajua kizuri kwako.
Ingen Jeiso nekararan.
Yesu anajua kile kinachokufaa.
Ingen Jeiso nenyolchin.
Unaomba gari leo, labda hiyo gari itakuwa mapema.
Isome ra karit. Mara ko karit noton konyo.
Yesu anasema hii muda wa gari ipite kwanza, utapata gari pale mbele.
Kole Jeiso kotebi ng'alekab karit.
Maana ukipata sahihi inaweza kuwa sahihi.
Amu kotinye mara kobarin.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Sio ya kwamba Yesu amekunyima, sio ya kwamba Yesu amekataa kukusaidia.
Makele kaetenin Jeiso. Makele kaesio Jeiso kotoretin.
Anajua kizuri kwa wakati wake.
Ingen nenyolchin en kasarta.
Na leo hii nataka tuombe mapenzi ya Mungu.
Maikesom maketab Jehova.
Tusiombe mapenzi yetu, tuombe mapenzi ya Mungu.
Matkemach maket. Ongesom maketab Jehova.
Maana yeye alijua hitaji la mwenye ukoma, lakini mwenye ukoma alipaza sauti yake.
Amun kinai sometab Lakini kiwai nekiome.
Leo hii nataka tupaze sauti zetu, tumwambie Bwana tumepaza sauti zetu, tumwambie Bwana sikiliza mahitaji yetu, maana yeye anajua mahitaji yetu, anajua sheria zinazotufaa, anajua sheria inayofaa ndani ya nyumba yako.
Maikewokyin ak echek. Kele Jehova kakiwokyi. Kele Jehova kas somutik. Amun ingen somutik. Ingen ng'atutik chenyolchin. Ingen ng'atutik chenyolchin.
Yeye ni Mungu anaweza, yeye ni Mungu anaweza, yeye ni Mungu anaweza, yeye ni Mungu anaweza.
Jehova neimuche. Jehova neimuche. Jehova neimuche. Jehova neimuche.
Inua mikono yako, mwambie unaweza, mwambie unaweza, mwambie unaweza, mwambie unaweza, mwambie unaweza, mwambie unaweza.
Eni.
God is able.
Imuche Jehova.
God is able.
Imuche Jehova.
Wow. Wow. Hata angekuwa wewe,
Akot ndo kinye, ng'any kiteyoe ne.
sijui ungefanyaje. Yesu hakutaka kuattract people to himself.
Makele kimoche Jeiso komutchigei biik inendet anan kochutchigei biik.
Lakini alimwambia enter, go.
Ako kile ui, Ui.
Hello? Ukiambia mama
Kotilech ma chepkamatut.
Nimekuja mama nakwambia Jane alisema hivi juu yako, lakini usiniseme.
Ilei mama.
Usiniseme.
Kale Jane akobo inye lakini matimwaita.
Tafadhali usiniseme.
Matimwa ile kamwoun.
Ukiambia mtu usiseme, atasema.
Kotilech chito matimwa komwoe.
Ukiambia mtu usiseme, atasema vizuri.
Kotilech chito matimwa komwoe any komie.
Ukimwambia sema, hatasema.
Kotilenchi any mwa komamwoe.
Yesu alijua akiambia mtu mwenye ukoma usimwambie mtu,
Kingen Yesu kolenchi chemokondo
alijua mwenye ukoma ataenda atasema Yesu ameniponya, Yesu ameniponya.
Kingen kole komwoe kole kasoman Jesu, kasoman.
Kwa njia ingine Yesu alikuwa anamtuma aende atangaze.
Oret age kile Jesu kobarasta.
Ukitaka watu wasitangaze, waambie usiseme.
Kot komemoche kobarasta biik ile
Watatangaza vizuri sana.
Komwoe.
Maana nyuma ya vichwa vyao watakuwa wanajiuliza, kwa nini alisema tusiseme?
Amune Kalya sikole matkemwa?
Kweli inawezekana.
Imukokse iman.
Wanajadiliana na wanasema.
Ng'ololen akomwa.
Ambia jirani hakuna siri. Mwambie hakuna siri. Mwambie hakuna siri. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wapendwa, Mungu anakujua.
Chamanichu, ingeni Jehova.
Mungu anakujua.
Ingeni Jehova.
Mungu anajua mahitaji yako.
Ingen Jehova sababutab
Tunapoomba Mwenyezi Mungu, yeye hawezi kutunyima jambo lolote.
Yekisoe Jehova, Komaetene kiy age tugul.
Nashukuru maana Yesu alipokuwa wakati wote anaenda kwa mlima,
Awoche kongoi amun kikwo Jesu kotugul
akimwomba Mwenyezi Mungu, akimwambia Mungu nisaidie, ninapofundisha watu wako, ninapoelekeza watu wako, nipe nguvu, nipe ujasiri.
kosoe Jehova, kolen Jehova toreton, ende aneti biik, yeamuti biikuk, Konon kimnatet, konon
Alikuwa anaamuka asubuhi na mapema, akienda kwa maombi, akiomba Mungu, akimwambia Mungu nisaidie.
King'ete kotou karon, kwendi saet, Kolen Jehova toreton.
Wapendwa, badala ya kuamuka kwa malazi na kupeleka fitina, amuka umuombe Mwenyezi Mungu.
Nekateng'ete ibe Ng'et isaa Jehova.
Amuka uinue sauti kwa Bwana.
Ng'et
Amuka umwite Bwana.
Ng'et ikur Jehova.
Amuka umwite Bwana.
Ng'et ikur Jehova.
Maana wanadamu wakishakusaidia wataenda kutangaza, wataenda kutangaza.
Amune otoretin koborosto, Komwoe.
Lakini Yesu akikusaidia, yeye hatangazi, yeye hatangazi, yeye hatangazi, yeye hatangazi, yeye hatangazi.
Yesu
Anasema enenda zako, umepona.
Lei kityo ui oling'wong koisob. Moche kesaa kibagenge en bet kwen neuni.
Maana Mungu ana uwezo.
Amun Jehova kotindoi kamuket.
Maana Mungu ana baraka.
Amun Jehova kotindoi kaberuret.
Nilikwambia itakuwa aibu.
Amwa ale iku kalilanet.
Umekuja hapa siku ya Jumanne,
Kotko kiitu yu kastab oeng,
umekaa hapa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa,
kastab somok, kastab ang'wan, kastab mut,
na leo ni Jumamosi, kesho tunaenda nyumbani.
Jumamos ra kibendi gaa.
Na utoke mahali hapa urejee nyumbani vile ambavyo uliingia.
Ak iwe gaa kou yu ki.
Wapendwa, haitakuwa vizuri mbele za Mungu.
Mamieitu ot en taitab Jehova.
Ndiposa leo hii tunataka tumwite Mungu, Tumwambie Bwana utusaidie, Tumwambie Bwana utupe nguvu, Tumwambie Bwana uenende nasi.
Noton moche kekur raini Jehova. Kelech Jehova toretech. Kelech Jehova konech kimnatet. Kelech Jehova ngebe kibagenge.
Vile ambavyo alikuwa anajihisi kuponya huyu mtu, vivyo hivyo na mchana wa leo ahisi kukuponya, ahisi kusema ya kwamba umetakasika.
Kou ye kikose kosob, akot betuni kokas kosob, Kokas komwa kole kakit.
Leo hii ni siku ya kutakasika.
Betuni ko nebo
Leo hii ni siku ya kutakasika.
Betut nebo kotililet.
Leo hii ni siku ya kutakasika.
Betut nekitilile.
Leo hii tunatamani tutakasike ili tutakapomaliza siku ya kesho, Bwana aenende nasi.
Kikose takitilile. Ane kokitare betut nebo Kwo Kiptayat koboto.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Chul eunek en taitab Jehova.
Inua mikono yako kwa Mwenyezi Mungu.
Chul eut en taitab Jehova.
Inua mikono yako mbele za Mungu.
Chul eunek en taitab Jehova.
Funga macho yako mchana wa leo.
Ak iker konyekuk.
Funga macho yako, maana uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
Mi yu mitunetab Jehova.
Anza kumwambia Bwana, niko mbele zako.
Ilei Jehova ami taing'ung.
Anza kuita Mwenyezi Mungu.
Kur Jehova.
Anza kuita nguvu za Bwana.
Kur kimnatetab Jehova.
Anza kuita uwezo wa Mungu.
Kur kamuket nebo Jehova.
Yesu ni mwenye nguvu.
Jeiso ko netindo.
Yesu ni mwenye nguvu.
Jeiso ko neimukto.
Yesu ni mwenye nguvu.
Jeiso ko neimuche.
Yesu anatakasa.